Msirudie kosa na laana mlioifanya mwaka 2020 ya kuiba kura za wananchi kwa niaba ya CCM. Uongo wa kweli? Ndugu askari polisi, naomba niwaambie jambo moja la msingi. Tulieni Karatu. Askari polisi, ninyi ni ndugu zetu, wadogo zetu, kaka zetu, dada zetu, shangazi zetu. Chadema ikiingia madarakani kwa amri na mamlaka ya Mungu kupitia wananchi hawa, haitakwenda kutafuta askari polisi kutoka Kenya. Itawatumia ninyi katika serikali adilifu ambayo itawajali maisha yenu. Mwache kulia habari ya kikokotoo. Acheni dhambi hiyo mlioifanya. Ninyi mmekula kiapo, mmekula kiapo cha kulinda raia na mali zake. Napenda kuambia askari wetu, raia hawa kura zao ni mali yao. Mnapoziiba mnakwenda kinyume na ahadi yenu ya kiapo chenu. Msiliingize taifa hili kwenye hasara. Tumechoka Chama cha Mapinduzi kwa sababu tumechoka umasikini. Ndugu zangu wa Karatu, nikija hapa nilikuwa nasoma taarifa ya mambo ya bajeti ya nchi yetu. Sisi katika Chadema tunaamini njia ya kwanza ya uhakika ya kupunguza na kumaliza kabisa umaskini wa wananchi ni kusimamia uchumi wa nchi. Na katika kusimamia uchumi wa nchi, kitu cha kwanza ni kulinda na kuhifadhi na kutumia rasilimali za nchi kusaidia kunyanyua uchumi wetu, ili uchumi ukinyanyuka, serikali ikawa na uwezo, uwezo wetu wa ndani na sio uwezo wa mikopo, itaweza kuboresha huduma za afya, itaboresha elimu yetu, vijana wetu watafanyiwa kazi, watapata ajira na nchi itakuwa ya neema. Lakini tuna serikali, ndugu zangu, ambayo ukiambiwa namna inavyojiendesha wananchi hamjui mambo haya. Tuna serikali ambayo kwao uchumi ni kukopa. Serikali inakopa kwa kisingizio cha kitoto cha kipumbavu. Utasikia bungeni kila siku, Mheshimiwa Spika, tumekopa na tutaendelea kukopa kwa sababu deni letu bado linaimilika. Huu ni ujinga. Sikiliza Karatu, watu wanaojua maana ya uchumi hukopa kwa ajili ya kuzalisha. Ukianza kwenda kukopa benki kwa sababu ya kuwanunulia wanao nguo, ukienda kukopa benki ili ukanywe bia ama ukale nyama choma, ujue umekwisha. Watu wanakopa benki au wanakopa mahali popote ili wakapate mtaji wazalishe zaidi. Serikali yetu inakopa fedha ya kujiendesha. Serikali yetu wanakopa fedha kila siku kwa sababu ya ufisadi, kwa sababu ya wizi, kwa sababu ya matumizi ya anasa yasiyo na lazima. Ndugu zangu wa Karatu, bajeti ya mwaka huu iliyopitishwa juzi Dodoma na huyu mbunge wenu Lema na Mwita Boya ni hivi, hebu sikiliza. Mambo rahisi sana, wala sio mambo magumu. Hawa watu wanasema deni la taifa linaimilika. Katika bajeti ya mwaka huu asilimia 51 ya bajeti ya serikali, yani changanya kodi zenu zote mnazolipa nchi na mapato yote ya serikali, zaidi ya nusu inatumika kwenda kulipa madeni ya taifa. Yaani tunakopa, wakati wa kulipa tunalipa kwa kodi ambazo ninyi mnalipa kila wakati. Matokeo yake serikali yetu ni mufilisi, shauri ya kulipa madeni. Tunatumia zaidi ya nusu ya bajeti ya serikali kulipa madeni, asilimia 51. Asilimia 38 ya bajeti ya nchi leo ni mishahara ya watumishi wa serikali. Sasa matumizi ya serikali yana mambo mawili. Kuna matumizi ya kawaida ya uendeshaji wa serikali na kuna Serikali. Ndugu zangu wananchi wa Karatu, 90% ya matumizi ya bajeti ya serikali iliyopitishwa Dodoma ni kwa mambo mawili: kuendesha serikali na kulipa deni la taifa. Tunabaki na 9%. Hiyo 9% inagharamia mambo mawili makubwa: mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu 4% na 7% ambayo inakwenda kuhudumia mfuko wa reli. Kwa hiyo serikali yetu leo tukitaka mipango ya maendeleo kwa wananchi, hatuna uwezo wa kuendesha chochote kwa sababu tuna serikali muflis. Tunalazimika tukakope fedha kuiendesha serikali. Ndio sababu tunaendelea kuwa masikini kwa ujinga wa kuambiwa kesi eti deni linaimilika. Chadema tumesema tutaleta sera bora za kibiashara, za uwekezaji, za kiuchumi. Angalia mfano wa Karatu. Ni mtu mjinga tu anayeweza kuendesha serikali ya wilaya ya Karatu iliyokaa katikati ya utajiri. Tumekuja Karatu, tumekwenda Mangola. Mangola kule kuna gesi inaitwa helium, ina zaidi ya cubic feet, cubic meter zaidi ya bilioni 1.3, ni mamilioni na mabilioni ya dola. Unakuja huku kuna Ngorongoro, ukienda kusini kuna Manyara. Manyara nayo imepakana na Tarangire, lakini naambiwa wananchi wa Karatu ni maskini. Tunakwenda Mangola kuna vitunguu. Serikali hii inashindwa kusaidia wananchi wa Mangola kutengeneza kiwanda cha kupaki na kukausha vitunguu, wanaita kwa lugha ya Kiingereza pack house, ambako kitunguu kinachozalishwa Mangola ni kitunguu bora kuliko mahali popote katika Afrika Mashariki. Kinaliwa Dubai, kinaliwa Saudi Arabia, kinaliwa Kenya, kinaliwa Sudan, Ethiopia, Somalia na nchi mbalimbali. Lakini kote huko kitunguu cha Mangola kinapelekwa na Wakenya. Wakenya wanakuja hapa wanachukua vitunguu, mijito serikali inaangalia tu, wanapeleka Kenya, wanapaki, wanasema produce of Kenya, wanauza nchi za nje, wanazalisha dola. Tuna serikali hatujui wana akili au wana matope. Wangeweza kuweka pack house Mangola ikaprocess vitunguu vyote vinavyotoka Mangola vikaandikwa produce of Mangola, Karatu, Tanzania. Dunia ikaijua Mangola, watu wakapata kilimo kinacholeka. Uongo kweli jamani? Tumekwenda ardhi yote, ukiangalia ardhi yote ya Karatu ni ardhi ambayo imejaa neema, ni ardhi ambayo ina kila kitu ambacho Mungu amependa kuipa dunia. Serikali yetu kila kitu kinakwenda serikalini, na hii mali ikienda serikalini inakwenda kuchezewa na watu. Kila siku rais amesafiri huku, waziri mkuu msafara wake huku, makamu wa rais msafara wake huku. Tuna serikali ya anasa ambayo inatumia 38% ya mapato ya nchi nzima kujiendesha. Serikali ya anasa. Chadema tunasema nini? Mungu hakufanya makosa kuiunda Karatu na watu wake, na aliweka mbuga za wanyama kuzunguka Karatu, akijua wananchi wa Karatu watakuwa watu wa kwanza wa kufaidi rasilimali Mungu aliyotoa. Hii mbuga katika hifadhi za taifa hili zinazoingiza fedha nyingi, kuna hifadhi nne, tano za kwanza, niseme tano. Ya kwanza ni Serengeti, ya pili ni Kilimanjaro, ya tatu ni Ngorongoro, ya nne ni Tarangire, ya tano ni Manyara. Hizi ndio hifadhi kubwa. Kuna hifadhi nyingine kama Ruaha, kama Katavi. Hizi ni hifadhi ambazo zinaendeshwa kwa fedha inayokusanywa Karatu. Hatuna shida na hiyo, lakini hifadhi hizi badala ya kuwa kwa neema kwa wananchi waliozizunguka, hifadhi hizi zimekuwa ni maumivu kwa Wananchi wanaozunguka. Tumetoka Mbulumbulu kule hapa Kitete leo, wananchi wanaeleza namna wanavyovamiwa na tembo, kwamba taifa hili tunalinda swala na twiga na tembo kuliko wananchi. Maeneo yote ambao wanazunguka mbuga za wanyama, sio Karatu peke yake. Tumekwenda Tarime, tumekwenda Kigoma, maeneo yote ambako wananchi wamezunguka maliasili, wananchi wale wanateswa na maliasili. Tumegeuza askari wetu wanyamapori leo ni wakatili kuliko askari waliojifundishwa wanajeshi. Wanaua, wanapiga risasi, mifugo wananchi inakamatwa, inauzwa kwa bei ya kutupa. Wananchi mifugo ikiingia inauawa mingine. Hatuwezi tukaendesha nchi hii kwa misingi hiyo. Ndio sababu Chadema tunawaambia wananchi, tunaomba sana tusaidieni, tuweze tushirikiane. Tuna wajibu wa kubadilisha maisha yetu, wala hata kuja malaika kuibadilisha Tanzania. Ni wajibu wako na wajibu wangu, tufanye yote ya msingi, tusirudi tena miaka hii ya giza. Narudia wito wangu kwa askari polisi, msirudie dhambi mlioifanya ya kuwasaidia CCM kuiba kura. Angalia mateso yanayopata maelfu wa Tanzania hawa. Angalieni ninyi wenyewe mateso mnayoyapata ya vikokotoo kwa mafao yenu mkistaafu. Watumishi wanalia, walimu wanalia, askari wenyewe wanalia, wakulima wanalia, wafugaji wanalia. Taifa letu lina msiba. Lazima ndugu zangu wa Karatu, ninyi tayari imeonyesha mfano. Na leo nilikuwa nazungumza kule Mang'ola na mwenyekiti wa Karatu, nikasema Karatu tunawapa kazi, hakikisheni jamii yote hii inayozunguka Karatu, Mbulu vijijini, Mbulu mjini, Babati vijijini, Babati mjini, Hanang' yote, tuhakikishe eneo hili tunaachana na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu uwezo huo tunao, sababu tunayo, na nia inapaswa kuwepo. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaomba sana mtambue kwamba sisi ndani ya chama chetu tumekijenga chama hiki kwa gharama kubwa mno, lakini tumesema pamoja na maumivu tuliyopitia, tunastahili kupitia maumivu hayo kama mwisho wa siku malengo yetu ya kuibadilisha nchi hii ikawe nchi ya amani na nchi ya neema kwa watu wote itakapowezekana. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imewaambia kazi yao ni kukopa. Na ndugu zangu, ukishakuwa mtu wa kukopa lazima ukubali masharti yanayokukopesha. Uongo kweli? Tunakopa pesa chungu nzima, alafu tukishakopa, tulia, tukishakopa fedha, wale wanaotukopesha wanatupa masharti. Juzi mama amekwenda Korea, amekopa mabilioni na mabilioni, matrilioni ya fedha. Matokeo yake wamesaini mikataba ambayo haijawekwa wazi, wamewakabidhi uwanda wa bahari ya Hindi, madini, bahari na uvuvi wake. Mikataba iwekwe wazi. Pale wanatukopesha, lakini wanakutukopesha kwa masharti ya kuingia kwenye mikataba inayotesa nchi yetu. Tunakwenda Arabuni kukopa, tunatoa misitu yetu. Tunakwenda kwa Wachina. Leo nilikuwa kijiji na kisahau jina kinaitwa Aka Karu. Karu kule Karatu na dhahabu. Msifikiri dhahabu iko Usukumani tu. Karu na dhahabu. Wananchi wamegundua dhahabu kule Karu. Tayari serikali iko kwenye mkakati wa kugawa dhahabu ya Karu kwa Wachina. Mambo gani haya? Badala ya kuwasaidia wananchi wa Karu wakaweza kupata dhana, wakachimba dhahabu, wakauza dhahabu. Kila dhahabu ikipatikana wanakabidhiwa Wachina, wanakabidhiwa Waarabu, wanakabidhiwa Wazungu. Sisi tunakuwa na balaa gani kwa Mungu wetu? Tunafanya mambo ya ubaguzi. Angalia mbuga za wanyama, tunajenga mahoteli kwenye mbuga za wanyama. Mahoteli hawaishi nyani kule, yale mahoteli mbugani yanaishi binadamu. Uongo kweli? Unapeleka binadamu wazungu, Unafukuza binadamu wa Masai, hiyo akili tope. Tunasema mbuga za wanyama lazima wageni waje, lazima tuwajengee mahoteli kama alivyosema Lema, mahoteli yajengwe Karatu ili wananchi wapate ajira. Mbuga tuache mbuga kwa vizazi vijavyo, lakini hatuwezi kuondoa Masai kwa sababu ni sehemu ya natural habitat ya mbuga zetu za wanyama. Sasa tuna watu ambao hatujui akili zao zikoje. Karatu nchi ya neema kama hii, saidieni tubadilishe Karatu kama ambavyo mmefanya, lakini tutaibadilisha Karatu kama tutafanikiwa, na narudia, kama tutafanikiwa kuibadilisha serikali yote. Ndio sababu ninyi kama Karatu ni mabalozi wa mageuzi. Hakikisheni tunakomboa Mbulu, hakikisheni tunakomboa Babati, hakikisheni tunakomboa Hanang. Kwa pamoja eneo hili liwe huru na sisi tuhangaike na sehemu nyingine ya nchi iliyopita. Muda wa CCM kutawala umekwisha. Sawa sawa, ndugu zangu. Ndugu zangu wa Karatu, nasema mambo haya kwa sababu najua kitu kimoja cha msingi. Najua kitu kimoja cha msingi. Tulicheleweshwa kwa miaka 6. Hatuna sababu ya kuendelea kulalamika, bali tunapaswa kuendelea kujipanga. Tumedai katiba mpya. Hawa watu wauni wanajua tukileta katiba inayosimamia rasilimali ya uchaguzi. Uongo kweli? Tunahitaji kuimarisha chama chetu. Kawe mwanachama hai wa chama hiki, na tumeleta mawakala wa kusajili wakishirikiana na viongozi wetu katika jimbo zima la Karatu na mkoa mzima wa Arusha. Tunakuomba wewe mwanachama usajili na upewe kadi yako ya kidijitali. Gharama ya kusajili na kulipa ada yako ya mwaka ni shilingi 2500. Watu wema wa Karatu, ni nani miongoni mwenu ambaye ananiambia hana uwezo wa shilingi 2500 kwa ukombozi wake na wa nchi yake? Nyoshe kidole juu. Si wote mna uwezo jamani? Wangapi watakuwa tayari kujiandikisha? Naomba wanyoshe mikono juu. Asanteni watu wa Karatu. Jambo la pili, mwaka huu kama ambavyo wenzangu wametangulia kusema, kutakuwa na zoezi la kuandikisha wapiga kura wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Vijana ambao wengi ni wadogo, hakikisheni mnakwenda kujiandikisha baba zenu na mama zenu. Mageuzi ya nchi leo yataongozwa na vijana wa chini ya miaka 30. Wazee wameshapungua, vijana ndio 70% ya wananchi. 70% ya Watanzania ni vijana wa chini ya mageuzi. Sisi baba zenu tunaondoka, ninyi muingie mkiwa na nguvu zaidi. Lakini kabla ya mwakani litakuja zoezi lingine la kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Iwe ni laana na marufuku na mwanakaratu yeyote kuto kujiandikisha. Hawa sitema wanategemea polisi, na polisi najua Mungu atawapa ufunuo hawa, wataacha dhambi zao kwa sababu nao wanaotamani ufalme wa mbinguni. Mkiendelea hivyo askari, ufalme wa mbinguni hamtauona. Lakini tunawaombea Mungu awafunue, mkasimame na wananchi ili haki yake ikaweze kutimilika. Asanteni sana Karatu. Tunaomba mturuhusu sasa tuondoke kwa sababu muda nao umekwenda. Kesho asubuhi tutaanza mikutano ya Endama, majina yenu sijui Kifaransa hiki yananishinda. Endamararieki, si mnajua hiyo? Tunaanzia hapo asubuhi, alafu tunalabua cha Ngorongoro. Mikutano 6 kwa siku ya kesho. Tutapiga mikutano ya kutosha na sio kanda ya kaskazini. Hii ndio mwanzo, na hatutasimama mpaka uchaguzi, mpaka wote waelewe, Watanzania wote, kama ambavyo watu wa Karatu naelewa. Kwa hiyo nawashukuru sana. Naomba wote tunyoshe mkono juu Karatu. Nyosha mkono juu Karatu. Hebu nyosha, nyosha ngumi. Ngoi Karatu, nyosha ngumi. Tunataka tupige People's Power ya nguvu kama chama kinachokwenda kugeuza uchumi.
Sana.
Haya, Karatu.